Waziri wa Ujenzi Innocent Bashungwa amesema wilaya ya Mtama itapewa kipaumbele katika uwekaji wa taa za barabarani ili kuruhusu usafirishaji kwa muda wote. Bashungwa amesema hayo hii leo Septemba 18, 2023 katika jimbo la Mtama linaloongozwa na Nape Nnauye ambaye pia ni waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mimi ni Bakari Chijumba.
Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea, naomba nijitambulishe kama ulivyotuelekeza. Mimi naitwa Innocent Bashungwa, mbunge wa jimbo la Karagwe, mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa ujenzi. Mheshimiwa Rais, kwanza nimpongeze sana kaka yangu Mheshimiwa Nape kwa kazi nzuri ambayo anaifanya ya kuwapambania wananchi wa jimbo la Mtama. Mimi kama waziri wa ujenzi, Mheshimiwa Rais, wakati wa ziara yako mkoani Mtwara na hapa Lindi, tukiwa Newala na Tandahimba, kuna barabara ambayo ulinielekeza ambayo inatoka Newala kuja Mtama, lakini kipande kingine kinatoka Tandahimba kuja Mtama. Mheshimiwa Rais, ulisema tuichukue, lakini ukanielekeza tuiweke kwenye vipaumbele, kwanza ifanyiwe upembuzi yakinifu, lakini kwa vile Newala na Tandahimba wote wanakuja kukutania hapa Mtama, baada ya fedha kupatikana, Mheshimiwa Rais, ni maelekezo yako kwamba ianzie Mtama iende mpaka pale Mkwiti, pale ina form junction. Kwa hiyo fedha kadri inavyopatikana, tuta branch moja itaenda Tandahimba na nyingine itaenda Newala, lakini kwa kuanza ikianzia huku wote wanashare Newala na Tandahimba kuja hapa Mtama. Mheshimiwa Rais, hayo ni maelekezo yako, lakini pia nikupongeze mbele ya wanamtama. Ziara yako ya Mtwara na Lindi umetembea wilaya kwa wilaya kujionea barabara na umekuwa ukinipa maelekezo mbalimbali. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wana Mtama pamoja na wana Lindi muendelee kuunga mkono 100% serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mpendwa wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mikoa ya huku kusini, nikiangalia maelekezo yake na mitandao ya barabara ambayo ameelekeza Wizara ya Ujenzi tuweke kwenye kipaumbele, hakika Mtwara, Lindi inageuka kuwa Ulaya. Mama Samia oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa mara ya kwanza katika historia, Disemba mwaka jana tumelala majumbani kwetu kwa amani, hatukamatani kuchangishana fedha za madarasa. Mheshimiwa Rais, asante sana, tunakushukuru. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, wananchi wa kusini 90% maisha yao yanategemea korosho, ufuta na mbaazi. Na ndio maana Mheshimiwa Rais, wakati fulani niliwahi kuitwa mbunge wa korosho kwa sababu ndio maisha ya watu wangu. Sasa Mheshimiwa Rais, hao wananchi wanakumbuka tulikuwa na mfuko wa pembejeo, uamuzi ukafanyika ukachukuliwa, korosho ikaanza kudidimia. Rais, toka umeingia madarakani, kwenye jimbo langu peke yake umetuletea pembejeo ya ruzuku zaidi ya bilioni 14 umewapa hawa wakulima wa korosho, kutoka kuchukuliwa mpaka kurudishiwa. Rais, usingeleta pembejeo kwa hali ya kuyumba kwa bei ya korosho duniani, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Rais, tunakushukuru, umetuwezesha. Lakini Rais, kuna kipindi hapa mbaazi hiyo ninayosema tulianza kuuza kwa kilo shilingi 100. Kweli si kweli? Ilifika mahali wananchi waliamua kuisusa mbaazi shambani. Siku moja bungeni nikapiga kelele, tukaambiwa mbaazi ni mboga. Tumetoka kwenye mboga, leo mbaazi ni biashara, ngoma imeitika kutoka shilingi 100 mpaka zaidi ya 2000 na kitu. Rais, tunakushukuru. Lakini mwaka huu ufuta umekwenda mpaka shilingi 4000. Rais, asante sana. Sisi wakulima tunakushukuru. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Rais, sisi mikoa ya kusini, Lindi na Mtwara, uchumi wetu ukiacha korosho, mbaazi na ufuta, matumaini yetu tuliyaweka kwenye gesi. Kwa muda mrefu gesi ikaanza kuyumba. Ni wewe Rais Samia umekuja ukafufua swala la gesi.
Leo tunayo matumaini ya mradi wa karibia trilioni 70 hapa Lindi. Rais, asante kwa hili. Umetuokoa sana wana Kusini. Ni matumaini yetu Mheshimiwa Rais. Wizara ya Ardhi na Wizara ya TAMISEMI washirikiane na mamlaka ya mkoa, tutumie fursa hii ya gesi kupanga mji wetu wa Lindi uwe mji wa kisasa wenye majengo ya kufaa, lakini mji wa kileo. Huu mradi ni mkubwa sana, na mimi naamini waziri wa ardhi yupo na wengine wapo watatusaidia. Tushirikiane na mamlaka za mkoa, mambo yetu yaende sawa sawa. Mheshimiwa Rais, baada ya kutufanyia haya, nataka nikuhakikishie na sisi wanamtama, Mheshimiwa Rais, tunajua kiko chuo kitajengwa cha gesi. Tumekaa kwenye halmashauri, tumetenga ardhi kubwa ya kutosha, iko barabarani, tumewakabidhi Wizara ya Nishati, tunasubiri wafanye uamuzi. Tunakitaka hicho chuo hapa Mtama. Tugawanye maendeleo katika mkoa wetu. Mjini pale wana chuo kikuu na vyuo vingine, chuo cha gesi wakikiweka hapa Mtama ni katikati ya Lindi na Mtwara na kitafaidisha watu wetu, lakini tutawafundisha watoto wetu kwenda kutoa huduma kwenye gesi na mafuta yetu hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya haya, Mheshimiwa Rais, karibu sana Mtama. Hapa wetu salimie, kura zako ziko za kutosha, umetutendea mema. Hatuwezi kusahau wema wako kwetu ni mkubwa sana. Kwa niaba ya wananchi wote hawa, umeona jinsi ulivyopokelewa Liwale na Chingwea, Ruangwa, bila ubishi mama, umeweza, umeweza tena. Kusini ikisema ndio, nchi hii imesema ndio. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Sasa kwangu mimi ni mawili. La kwanza, kutunza amani na utulivu wetu maeneo yetu. Tunawaomba sana kaeni kwa usalama, kwa sababu mkitulia sisi tunapata wasaa wa kuangalia tuelekee wapi, tutafute fedha wapi, wapi tupeleke nini. Mkichafuana mnatupa kazi nyingine ya kufanya. Kwa hiyo tuwaombe sana mkae kwa amani na utulivu, na Mungu awabariki sana. La pili, kama mlivyoona mwaka huu na mbunge amesema hapa, ufuta mbaazi bei imekwenda juu. Nataka niwahakikishie, tunahangaika na waziri wa kilimo kuhakikisha kwamba korosho nayo inakwenda kupanda bei. Lakini ili korosho ipande bei, kuna mambo lazima tufanye. Lazima tuongeze thamani kwenye korosho tunayoivuna. Kwa hiyo wakati tunahangaika na hayo, mwaka huu msimu utapita inshallah, tuombe Mungu uwe mzuri, lakini msimu wa mwakani tutauza korosho tuliyoongeza thamani, sio mali ghafi. Na ile mali ghafi itabakia hapa, tutauza korosho, tutabakia na maganda yetu kukamua mafuta ambayo pia yanatakiwa, lakini pia tutatengeneza ajira ndani ya nchi. Kwa hiyo korosho nayo tunaishughulikia. Ombi langu kwenu ni kuongeza mashamba. Nimepita nimeona ndugu zangu, vishamba vidogo vidogo vya mbaazi. Mikorosho iko mingi tu, lakini mbaazi ni vishamba vidogo vidogo. Niombe sana, ongezeni mashamba ya mbaazi. Soko lipo, na kwa sababu tumeanza na bei nzuri mwaka huu, inshallah bei itakwenda kubakia hivyo na kupanda pengine miaka inayofuata. Niwaombe sana, tuna mkataba wa soko la mbaazi, ongezeni uzalishaji wa mbaazi. Ongezeni uzalishaji wa ufuta. Ufuta ni mali duniani, hauachi kuwa na soko. Na sisi tunafanya kazi nzuri ya kuwaunganisha wakulima na soko. Tunakimbia wale makangomba wa katikati wanaochukua ufuta wenu kwa bei rahisi, alafu wanawaacha na umaskini. Niwaombe sana, ongezeni uzalishaji. Sawa ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena. Niwashukuru tena, nimekuja tumeonana, nimeona maendeleo yanayotokea. Niwaahidi tutaendelea kumimina fedha za maendeleo hapa Mtama na katika maeneo yote Tanzania. Asanteni sana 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 kwa kunisikiliza. Na sasa naomba mturuhusu twende tukashughulike na wananchi maeneo mengine. Asanteni sana.